Asante.
Mchezo wa leo mnauzungumziaje kwa upande mwingine?
Kikubwa ni kwamba obvious wote tunahuzunika. Sio matokeo ambayo tulitarajia. Kuzungumzia kuhusiana na mchezo ni kwamba kipindi cha kwanza obvious nyinyi wenyewe mliona tuliweza kutawala mchezo, katengeneza nafasi, tumefunga goli, limekataliwa. Itabidi check replay kama kweli ilikuwa offside, lakini pia tulipata nafasi nyingine ambayo ya kichwa ambayo tuliweka nje. Kipindi cha pili obviously Azam walikuja na kasi zaidi, lakini kikubwa nafikiri baada ya kutoka dunia tuliweza kuathiriwa pale katika midfield. Pamoja na kwamba tuliweza kutengeneza nafasi mbili zingine katika kipindi cha pili. Kwa hiyo tatizo letu kubwa ni lile lile, nafasi tunazitengeneza lakini tunashindwa kuzitumia.
Pengine mmeshashuka rasmi Geita Gold FC. Hilo unalizungumziaje kwanza?
Ni muda wa kukaa chini kufanya tathmini, kuangalia wapi tunaweza kuboresha, kwa hiyo na vipi tunaweza kujiandaa kwa ajili ya msimu tukiwa katika ligi daraja la kwanza.
Mwalimu, ni kama imekuwa historia ngumu kidogo kwako kwenye career yako ya football kukutana na situation ngumu kama hii, kugundua umeona nini unahisi kimekuwa kikwazo kwa timu kuwa katika wakati huu?
Kikubwa ni kwamba ukiangalia ni kwamba ni ubora. Mechi nyingi ambazo tumecheza sisi tumeweza kutawala mpinzani. Kama hatujaweza kutawala mechi yote, basi angalau hata kipindi kimoja. Hata leo katika kipindi cha kwanza sisi ndio the better team. Swala ni kwamba tunatengeneza nafasi hatuzitumii. Hicho ndio imekuwa downfall yetu. Tumekuwa hatuna na mtu pale mbele wa kuweza kuziconvert zile nafasi ambazo tumekuwa tukizitengeneza. Kwa hiyo changamoto kubwa imekuwa hiyo, na ni kitu ambacho hatu kwa kuelekea huko mbele, na ni kitu ambacho inabidi tukifanyie kazi, tupate mtu ambaye tunajua kabisa kwamba chances ambazo tunazitengeneza basi tunaweza kuzitumia. Ukiangalia hata kipindi cha pili, wachezaji wangu wawili Tarik Saduni, unaona kabisa kwamba wamechoka, lakini on the bench hakuna sub.
Kocha, timu yako inashuka ligi daraja la kwanza. Wewe kama kocha, pengine sasa umeshaanza mipango ipi ya kuhakikisha msimu ule mwingine unaofuata muweze kurudi tena ligi kuu?
Unajua kwanza kila mtu sasa hivi amejawa na hisia za huzuni. Inabidi tuchukue muda siku mbili tatu labda tukae kwanza, hizo emotions zishuke, alafu baadaye ndio tunaweza kuanza kuangalia sasa tunakuja na mikakati gani. Kikubwa ni kwamba tuchukue mafunzo kutokana na huu msimu, wapi tumekosea, tuelezane ukweli na tuangalie sasa tunatafuta suluhisho gani.
Unawaambia nini mashabiki wa Geita Gold kuhakikisha kwamba timu yao inarejea tena ndani ya ligi kuu?
Kwanza ni pole kwa sababu sio kitu ambacho kizuri timu kushuka. Kila mkoa ungependa kuwa na timu katika ligi kuu. Unfortunately ndio imeshatokea hiyo hapo. Kuna vitu ambavyo tumekosea, inabidi tuvirekebishe, na matumaini yangu ni kwamba tumepata funzo, tuchukue hilo funzo, turekebishe, tuhakikishe kwamba tunarudi msimu ujao tukiwa na nguvu ya kuweza kuirudisha timu katika ligi kuu.